Na mtazamaji, hiyo ni taarifa ya kuhuzunisha sana, nasi hapa KBC tunasema pole sana na kwa familia yake, na Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema penye wema. Tukiendelea na taarifa zetu ni kwa wabunge kwenye kamati ya masuala ya haki na usalama wa taifa wameibua wasiwasi kuhusu uhalali wa kikatiba wa mswada wa marekebisho ya sheria za kiutawala za mwaka 2023 jinsi ulivyo kwa sasa. Kamati hiyo haijaridhishwa na pendekezo linalomtaka mshauri wa kitaifa kuhusu usalama kuwa katibu wa Baraza la Kitaifa la Usalama pamoja na nembo ya kitaifa kuondolewa kwenye afisi ya mwanasheria mkuu. Ripota yetu Abdiaziz Hashim na taarifa hiyo.
Mswada huo ambao umesomwa kwa mara ya kwanza bungeni umewafanya wanachama wa kamati hiyo kuibua maswali kuhusu mapendekezo fulani yanayofanywa kwenye mswada huo uliofadhiliwa na serikali.
The advisor sits in the council as who? As member or secretary?
He sits as a secretary. The advisor sits as a secretary.
So that advisor is not a member?
No. And I think the proposed amendment is to be able to
make him a member or make her a member.
Yes.
Can we do that constitutionally?
I wouldn't be able to take up your responsibility as Parliament because that is the work of Parliament.
Is the establishment of the council, which will be known as the National Security Council Committee, where we make a recommendation that this committee include the Secretary of the Cabinet as a member of the committee to close a governance gap.
Kamati hiyo ya pamoja inayoongozwa na mbunge wa Tharaka George Murugara ilihoji ni kwa nini mshauri wa usalama wa kitaifa anapaswa kuwa katibu wa Baraza la Usalama wa Taifa pamoja na kubadilisha mahali panapowekwa nembo ya kitaifa.
The last 60 years, you should be able to tell us what we have done which is wrong, maybe we are discovering now as a result of having the seal kept by the Office of the Attorney General.
Again, from where we sit, we do not see any problem if that sits with the head of public service. And of course, that can only happen if it's done by way of legislation, which you are responsible for.
The president then will have the power to appoint a person in service to be custodian, and he will also have power to give directions as to the manner in which it will be kept and used.
Mswada wa marekebisho ya sheria za kiutawala unaonuia kufanyia marekebisho sheria nne ili kurejesha wadhifa wa katibu mwandamizi ulioharamishwa na Mahakama Kuu kwa kukiuka katiba mwezi Julai mwaka uliopita.
The amendment seeks to establish the office of the Chief Administrative Secretary and their qualification, appointment and duties. What are we seeking to achieve in this?
Might you be introducing offices behind the back door, especially when you talk of establishing Chief Administrative Secretary?
Then, of course, there's a question of whether this is coming through the back door, the various positions. And I think the fact that we are having this participation and the fact that Parliament is sitting through the committees would be able to pronounce itself on whether it is something that then that makes sense or not.
Abdiaziz Hashim, Darubini.